Komeka Mwampamba ndio mwenyekiti wa kitongoji kikubwa kuliko vitongoji vingine, kina watu 42,000. Tujipigie makofi. Lakini miongoni mwao tunao madereva wa bajaji ambao wako makini kuliko madereva wengine. Narudia tena, hatujapokea changamoto miaka 5 ugomvi wa bajaji wala mtu amezulumika, labda mambo vidogo vidogo ambavyo vinaishia huko. Bajaji oye!
Na mimi nimefarijika kuona kwa muda mfupi taarifa ambayo tumeitoa, lakini mmeipokea, mmesitisha shughuli zenu, na kimsingi hatuhitaji kupoteza muda mrefu kwa sababu tunatambua kwamba kazi zenu ni za muda mfupi, mnahitaji kufanya kazi haswa kwa muda huu wa jioni. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipowapongeza viongozi wenu. Viongozi wenu wapo makini, wapo vizuri. Nilipofika sijawahi kukutana na nyinyi, lakini viongozi wenu nilikaa nao ofisini wakanieleza changamoto mlizo nazo, na mimi kama kiongozi nilizifikisha kwenye mamlaka husika, na kiongozi mwenyewe ni shahidi. Yapo ambayo amefanyiwa kazi na yapo ambayo bado yanaendelea kwenye utekelezaji. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa bajaji na hongereni sana. Ajenda kubwa iliyotuleta hapa mbele yenu, wote mnafahamu huu ni mwaka wa uchaguzi. Kuna zoezi ambalo liko mbele yetu. Uchaguzi huu ni wa serikali za mitaa, ni zoezi la kitaifa. Wote kwa nafasi zetu, vijana wakubwa kwa wadogo, tuna haki ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunatambua uchaguzi huu unafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo tuwahamasishe na tuwaombe. Tunaamini vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Vijana wengi tunahitaji mjitokeze vya kutosha. Kwanza tuanze kujiandikisha kwenye maeneo yetu. Kujiandikisha tunaanza tarehe 11 kwenye maeneo yetu, kwa maana kwenye vitongoji vyetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye maeneo yetu ya makazi tulipotoka. Kwa kila ambaye yuko hapa anatakiwa kuhakikisha kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi huu awe amejiandikisha kwenye daftari la orodha la mpiga kura. Usipojiandikisha ina maana hautapata haki ya kumchagua kiongozi unayemtaka, unayeamini kwamba atakusikiliza na atakusaidia, atasaidia kijiji chako, kitongoji chako na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe sana vijana tujitokeze. Tunatambua kwamba wengi huwa hamkai kwenye maeneo ambayo hamfanyii kazi kwenye maeneo ambayo mnaishi, ila hautakii kujiandikisha nje ya eneo lako unapolala. Yaani pale unapolala na kuamka ndio unatakiwa ujiandikishe eneo hilo. Ukijiandikisha nje na eneo hilo, tafsiri yake wewe hautakuwa na haki ya kupiga kura. Unatakiwa ujiandikishe kwenye eneo lako unaloishi, sio nje ya eneo unaloishi. Lakini sambamba na hilo, tuatie moyo vijana wote. Pia kuna nafasi za kugombea. Tunagombea nafasi ziko 4. Kuna nafasi ya wenyekiti wa kijiji, kuna nafasi ya wajumbe wa halmashauri za vijiji, pia kuna nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo zote hizo tuna haki. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni baba, una haki ya kugombea ikiwa tu umetimiza miaka 21 na kuendelea. Chini ya miaka 21 hautaruhusiwa kugombea nafasi yoyote. Tumeelewana vijana? Vijana safi? Vijana tupo? Aya, mimi nashukuru, ujumbe wangu mkubwa ni huo, lakini la mwisho kabisa nisisitize. Wote tunatambua na wote ni mashahidi. Tunaona mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao upo kwenye taifa letu, kwenye wilaya yetu, kwenye halmashauri yetu. Kuna matukio mengi sana yanatokea ya ulawiti, ya ubakaji, ya ushoga, na asilimia kubwa yanaongozwa na vijana jamani. Akina kaka na kina kaka wanafanya nini? Wanaoana. Akina dada na kina dada wanaoana. Mimi kama kiongozi naongea kwa sababu nayapokea. Kwao tunafahamu. Kwao niwaombe sana, sisi ni vijana, nguvu kazi ya taifa. Tujitahidi sana. Tunapoona matukio kama haya kwenye maeneo yetu, kwanza tuyakemee. Tuyakemee na turipoti kwenye mamlaka husika. Kwa sababu chukulia wewe ndo mtoto wa huyo mzazi ambaye umemfanyia ukatili, umembaka mtoto wa miezi 6, unategemea nini? Umembaka au umemlawiti mtoto wa miaka 5, unategemea nini? Je, ingekuwa mtoto wako ungeridhia? Ungekubali? Si hatukubali jamani. Kwa hiyo sisi kama vijana, taifa linatutegemea, tujitahidi kukemea na kukataa matukio yote ya ukatili.
Ndugu kiongozi, hawa ni vijana wa bajaji, asilimia kubwa tunakava eneo lote la Mbeya DC. Kwa hiyo ukienda Umalila, ukienda Chunya, mpakani na Chunya, ukienda Songwe, ukienda kila sehemu Au kila eneo Mbeya vijijini, hawa ni madereva ambao kimsingi wanatoa huduma tukufu, wanatoa huduma ya uaminifu, huduma ya uhakika kusafirisha abiria pamoja na mizigo eneo hili la Mbeya vijijini. Kwa hiyo wamekuwa msaada mkubwa sana katika kuhakikisha maendeleo ya nchi yetu yanasonga mbele, kwa sababu kila siku wanachagiza uchumi wetu kwa kusafirisha wafanyakazi, kwa kusafirisha mizigo. Kwa hiyo uchumi wetu unakuwa ni pamoja na madereva bajaji kufanya kazi yao kwa ufasaha. Ndugu kiongozi, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kitongoji, vijana hawa ni mahiri sana. Kwa hiyo ulivyokuwa unaongea, naamini wengi walitega masikio kwa maana kwamba wakusikilize unachokiongea ni nini. Kwa hiyo naamini hawana cha kuongezea. Wito huu au kusanyiko hili lilikuwa ni wito wa kwenu ninyi. Kwa kama serikali tukaona sasa hili jambo la muhimu ni jambo mtambuka, kwa sababu tunavyozungumzia uchaguzi tunaanza na hatua za kujiandikisha. Ukijiandikisha una haki ya kufanya mabadiliko pale unapoona yanahitajika. Kwa hiyo kama kila mwanabajaji au kwenye kusanyiko hili atajiandikisha, maana yake atakuwa na haki ya msingi ya kumchagua kiongozi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao unafanyika Novemba 27. Kwa hiyo sisi kama bajaji, kwa niaba ya kundi hili tuwashukuru kwa kutupa elimu, lakini tuseme tu sisi tutashiriki kikamilifu. Kupaki bajaji dakika 10 si kazi kubwa, tukapiga kula tukaendelea na shughuli. Kwa hiyo tunaahidi kwa pamoja tutachagua viongozi wetu ili watutumikie kwa muhula mwingine tena. Kwa hiyo tukuombe sasa, kama alivyosema, tufikishie shukrani zetu kwa uongozi, kwa DC, mkuu wa mkoa, kwamba viongozi wa bajaji pamoja na wanachama wote wa Mbeya vijijini au wa bajaji wako vizuri na watashiriki hilo.